Bwana asifiwe. Kwa majina ni Patrick Oduor, wale hamjanijua, niko St. Simon kama lay reader. Nashukuru sana kupewa nafasi kuungana nanyi ili kuleta neno la Bwana. Na leo ningependa tusomeshane ama tuelezane juu ya mzabibu. Na mzabibu ni tunda tamu sana. Na tumeambiwa katika Biblia kwa nataka tuweze kujitambua sisi ni mzabibu aina gani na pia tunazaa nini. Na ili tuwe mzabibu kwa nyumba ya Bwana lazima tuwe ni watu aina gani. So tumepata masomo kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Mstari wa kwanza unasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lilizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi nini? Kuzaa. Leo nataka tujiulize kwa kweli, katika nyumba ya Bwana sisi ni watu wa aina gani? Na ili tukue mzabibu lazima tutegemee Bwana kabisa. Na Bwana amesema kuwa katika shamba hilo yeye ndiye mkulima. Na kama vile yeye ni mkulima analitunza mzabibu. Na mzabibu lilipozaa ataliondoa kwa shamba. Na hiyo inamaanisha nini kwa maisha yetu? Hata sisi kanisani tuko, nje tuko, barabarani tuko. Lakini jambo ambalo linatukujia Jumapili ya leo ni kwamba kama hatuna mazao kwa nyumba ya Bwana, kama kazi zetu hazichaguliwa kutoka kwake, na kama tumtegemei, vile watu wanaachwa kwa barabara, ama vile vitu zinaachwa kwa barabara, ama vitu vile watu zinaondokea watu, vile vile hivyo Baba atatuachilia. Na amesema tunda lililozaa, tawi lililozaa, solution ni nini? Ni kuliacha. Na Jumapili nataka kujifunza, tuelezane Jumapili leo kuwa ili kuwe mzabibu kuna njia ya kuwa mzabibu. Na njia hiyo utaipata karibuni. Na inasema kuwa lazima sisi tutegemee mkono wa Bwana. Lazima sisi tumkubali Mungu kama mkombozi wetu. Lazima sisi tujitambue kwa Bwana kama watumishi wake. Na pia lazima sisi tumkubali kwa maisha yetu. Sio rahisi, lakini nasema hivi kuwa tuangalie jinsi mzabibu inafaa mambo na jinsi Bwana anatuelezea. Ametukumbusha kuwa yeye ni mkulima. Kwa hivyo katika shamba la Bwana, katika nyumba ya Bwana, kama mkulima yeye ni mkulima, basi sisi tumetunzwa. Hatujaachiliwa, lakini amesema tulipotoa matunda kati ya shamba hilo, hata yeye atafanya nini? Atatuachilia. Na amesema vizuri sana. Tukumbuke kuwa Yesu alikuja kwa sababu ya dhambi zetu, na kwa sababu ilifika mahali tukapotea, tukakosa kuzaa matunda mema ambayo inafaa kuzaa kama Wakristo na kama wenye wapenda Mwenyezi Mungu na kama wale wamefanya itikadi za Yesu Kristo. Tujaribu sana kwa maisha yetu, tujaribu sana kwa kuenenda kwetu, ili tunapofanya jambo fulani tulifanye ili tupate matunda yake. Wakati mwingi pia tunajiuliza kwa nini sisi tukiomba Bwana ama kwa nini tukifanya jambo fulani tunapata ugumu zaidi, na kwa nini tunachukua muda ile Baba Bwana kujibu maombi yetu. Hatujiangalii sisi wenyewe. Wakati unapopiga magoti ukiomba, macho yako yanatazama wapi? Wakati umepiga magoti unaomba Mungu akusikie, unataka jambo fulani lifanyike kwa maisha yako, macho yako umeangalia wapi? Mbele yako unaona nini? Na wakati ule unaenda huko umejiangalia kama mzabibu ndani ya nyumba ya Bwana, wewe ni mzabibu wa aina gani? Wewe ni mzabibu linalozaa ama lililozaa? Pengine unaenda kwa Bwana na hauna mzee, wewe ni mzabibu lililofanya nini? Lisilozaa. Bwana anafanya nini? Anakuachilia. Tukiangalia mbele yetu, tujaribu kujiangalia kwa maisha na tuangalie tunafaa tuwe ni watu aina gani, ili tunapokwenda mbele ya Bwana tupiga magoti, tunapomuinua macho yetu kumtazama Bwana, tunamuona ako mlangoni mwetu. Hatumuoni kama yuko mbali, tunamuona kama yuko nasi sasa. Na tunamuona kwa wakati ule ule tunapata majibu yake. Na amesema vizuri sana, nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake. Tumekubaliwa kuwa tushafanya nini?
Wangwana katika nyumba ya Bwana. Tushakubaliwa katika nyumba ya Bwana. Na Bwana ametueleza kabisa kama vile tawi haiwezi kaa bila miti, hata sisi hatuwezi kaa maisha yetu bila Bwana. Na Bwana ametueleza kwa ili tuende tufanye mambo mengi, lazima tuitike na tukae ndani yake. Na kisha alituambia kwa tulishasikia neno, na neno litueleza kuwa tupate kusikia neno, tupate kukaa ndani yake ili akae ndani yetu, na tukae tukijua kuwa hatuwezi simama bila Yesu. Utafanya mambo mengi, lakini bila Mungu na bila Yesu hakuna mahali unaenda. Wakati naambia mtu wewe ni mtu bure, sababu ndani yako Yesu hayuko na ndani yako maisha ni tofauti. Tuangalie agano vizuri sana na tuangalie neno la Bwana vizuri sana. Kama binadamu tunakwazika mambo mengi sana. Na sababu gani? Ndani yetu hatuna Yesu. Ndani yetu tuna mambo mengi. Na amesema vizuri kama asipokaa ndani yetu hata sisi hatuna uzima. Hatuwezi kaa peke yetu bila Yesu. Hatuwezi jiongoza bila Yesu. Hilo ndilo sababu kuwa tukiamka asubuhi sisi kwa magoti tunaomba Mungu atutangulie. Tukirudi jioni pia tunamshukuru kwa mengi ambayo ametufanyia. Tunapotoa watoto wetu waenda nje, wanaenda nje kama tumewaombea Mungu. Sababu gani? Inatangulia kwake. Tukae ndani yake siku zote na tuone sisi ni watu aina gani, na tuone mambo anavyovaa, anavyofanya katika maisha yetu. Wakati ule tumetoka kwa Yesu, tumetoka ndani ya Bwana. Sisi ni wale ambao tumekaa tumeona hatuhitaji Yesu. Wale ambao wamemkana Yesu, mambo gani yamewafanyikia? Wale ambao wameona kuwa Yesu hatoshi, wameenda katika njia ya ulimwengu, wanaona maisha aina gani? Tukae kuwa ulimwengu huu ni wa shetani. Ulimwengu huu si wa binadamu. Ulimwengu huu ni wa nini? Wa shetani. Na tukikaa na Yesu inamaanisha kuwa sisi ni kama wale wa ardhi. Sisi ni kama wale watu wa ulimwengu. Na basi mambo yetu tunayafanya kwa jasho yetu. Aliyefaa kututangulia hayupo tena. Na asiyetutangulia kama hayupo, basi sisi tutahangaika. Tutajaribu tufanyavyo na tukose kuenda mahali. Itafika mwisho wa mahali, mwisho wa ukuta, tunaona tumechoka na dunia. Sababu gani tunachoka na dunia? Aliyefaa kuwa mtangulizi wetu tulimwacha na hatukaa ndani yake. Kwa hivyo tunahangaika kibinadamu. Kwa hivyo tumeruka mambo ya ulimwengu. Na Bwana anasema siku ya leo kuwa asipokaa ndani yetu na sisi tukae ndani yake, mambo mengi hatuyajui. Mambo mengi hatutatambua. Wakati mwingi tunaangalia mambo kwa njia tofauti. Musema hivi, mali huenda, mali huja. Hakuna kilicho na mwanzo kisichokuwa na mwisho. Usijione kuwa wakati huu kuwa umtegemei Yesu sababu umefika mahali ambapo chochote ulitaka katika ulimwengu huu unalo. Wakati mwingine miujiza hufanyika, na tuambie miujiza hufanyika kwa wale ambao wana imani. Wale hawana imani haoni miujiza huo, wanaona mambo ya ulimwengu kuwa ni watu wamenikataa. Lakini hadi tutakapochukua mzigo wetu peleka msalabani, mahali Yesu yuko, mahali Yesu alisulubiwa na akatolea dhambi, hatujui Yesu. Na kama hatujui Yesu, dunia haipo kwenda, sisi tupo kwa dunia na dunia itatumaliza. Juzi tumekuwa na mambo ya ulimwengu katika hii nchi, mambo ya tunasema Generation Z. Ukiangalia Generation Z, there's one factor common, kuna kitu moja katikati yao. Watu wanasema ni watu ambao hawajali. Ndio tufike mahali tuangalie kama sisi hakuna chochote ambacho tunafaa tuogope. Tumekosa nini? Tumekosa nini? Watoto wetu wamekosa nini? Generation Z inasemekana kuwa hawahangaiki, hakuna chochote kinachowatisha kwa maisha. Kifo ni dakika hiyo. Hawana siri. Wako kwa wazi, hawaogopi chochote. Ni nini imewafika hadi wa mahali kwa sisi hatuogopi maneno ya ulimwengu hii? Kama binadamu inamaanisha kuwa tumempoteza Yesu katika maisha yetu. Tumwachilia Yesu. Hatuongozi na mienendo ya Bwana vile Biblia inataka. Na inafanya tukae hivi tuangalie ndani yake ana nini nzuri ambapo linatuweza kutuongoza ili katika mambo haya tunapitia magumu haya tunapitia na sio mlima kwetu.
Mlima huwa kwa binadamu asipojua Yesu, na hata wakati mwingi atajaribu kufanya jambo lolote kulingana na uwezo wake na akose kufanya nini? Faulu, sababu hajui Yesu. Wakati mwingi ni mlima anapanda. Anapanda mpaka akifika kitambaa afike juu akwambie nimeweza kupanda mlima, aligive up, ameacha maisha. Na hiyo hapo ndio mahali watoto wetu wamefika. Hawajui kuvumilia. Hawajui safari ni ngumu. Hawajui safari nyembamba. Na hawajamtambua Yesu ili Yesu atangulie katika barabara yao. Katika njia zao Yesu atangulie. Sababu gani? Wako wameshika mambo ya ulimwengu. Hawajapata kaa ndani ya Yesu. Basi tunawafunza nini kama wazazi? Tunawafunza nini kama ndugu zetu? Tunawafunza nini kama dada zetu? Tusikie neno nasema, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake, kukaa peke yake, isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, mimi msipokaa ndani yangu. Vile vile tumelinganishwa kama tawi lisilokaa ndani ya mzabibu. Inamaanisha nini? Kuwa hata sisi tusipokaa ndani ya Yesu, hakuna jambo lolote tutalitimiza katika ulimwengu huu. Wakati mwingine naangalia familia zetu tunasema kwetu mimi, pengine kwangu, kwetu mimi nimesoma. Na kuna ndugu zetu wengine hawajasoma. Ukiwaangalia kuna jambo walikosa, walikosa nini? Na Bwana amesema tusipokaa ndani yake basi tawi hilo yeye ulitoa katika shamba, sababu ni mzigo. Wakati mwingine hata sisi ni wazazi, sisi tuko nyumba, watoto wetu wasipo jambo fulani tunasema ai, hii mzigo tunasumbua, tunashughulikia wale wengine wenye ambao wanaonyesha msingi mema kwa macho yetu. Tumesahau shamba hii ni kubwa, ina wale wangwana na wale wasio nini? Wangwana. Ndani yetu tuna nini? Ili wale ambao hawazai matunda tunaweza regesha kwa Yesu njia ipi? Hiyo ndio sababu Yesu alikuja akatufia msalabani. Na kutufia msalabani haikuwa ni bure tu, basi ilikuwa ni njia bora ya kutuweza kutuongoza ili turudi kwa Bwana na tukae ndani yake. Sio rahisi, lakini nasema kuwa tukiri dhambi zetu ili tupate kuona Yesu ndani yetu, atutangulie kwa maisha yetu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Na hii ndio linasema tukae mazabibu wa kuzaa matunda mema. Na Biblia inasema kwamba tutazidishiwa kwa sababu tumemtambua Yesu na Yesu ako ndani yetu. Hapo mbele kusema inasema hivi: mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Huyo huzaa sana. Jasema tu huzaa sana, ambapo anatoa matunda mengi zaidi. Sababu Yesu ako ndani yake, akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo atazaa matunda mengi sana. Jambo linapokaa hivyo, inafaa tujiulize, mimi kama Mkristo, mimi kama kiongozi, mimi kama mmoja wenu, nafanya jambo gani kanisa hili la kuleta Kristo ndani ya kanisa? Nafanya jambo gani kanisani la kuweka kwa kanisa letu la St. Jude's nimesimama na msingi ambao unapendeza? Nazaa matunda aina gani? Basi tusome hilo. Huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Bila Yesu sisi ni bure. Pasipo mimi, hata mimi mzima na uzima wangu huu siwezi fanya nini? Chochote. Bila Yesu siwezi fanya nini? Chochote. Wakati ule unaona kwa umefaulu kwa maisha, haukuwa peke yako. Jiulize, nani alikushikilia ukafaulu? Alikuwa ndugu yako? Hakuwa ndugu yako. Alikuwa nani uliyemtambua akakushikilia hadi ukapita ukapiga hatua? Na ametuambia bila Yesu sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. So tukihangaika, tukipitia magumu, wakati mwingine nasema kuwa ni kwa sababu hatujua sisi ni nani. Tuweze kujitambua ndani ya msalaba, tuweze kujitambua kwa kanisa, tuweze kujitambua kwa njia ya kutubu, ili Bwana akae nasi ndani yetu na sisi tukae ndani yake, ili wakati tunapofanya jambo lolote sisi tuone kuwa tutafaulu. Mkristo ambaye ana imani na anaongozwa na Yesu yuko ndani yake. Nitasema hivi, Mkristo ambaye ana imani anaongozwa na Yesu yuko ndani yake, Wakati mwingi afanyi jambo tu, anafanya jambo ambalo kwa hakika limeonekana kwa maoni na analifanya na anafaulu. Na wakati mwingi pia anapewa ishara kuwa jambo fulani halitafaulu ama jambo fulani likina ukikwazo mahali fulani, ili ikamwondokee akaenda njia safi. Pasipo hiyo basi tujiangalie sisi kwetu wetu, asipokaa ndani yetu, jambo gani tunaweza lifanya? Na nasema hapo mbele chini, nasema vizuri kwana, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Tusipomjua Yesu, basi tujiangalie vizuri, hakuna lolote ambalo tutalifanya kwa urahisi ama kwa wepesi. Na Bwana anasema tusipokuwa ndani yake, basi tutatupwa nje kama matawi hiyo inakauka. Tazama ulimwengu huu, wale ambao wampotoka kwa njia ya Kristo, wameenda katika njia zao, mambo gani ambao wanapitia, mambo gani ambao inawapata? Wengi wao nakwambia kuwa au humia kutoka kwa roho zao na kutoka kwa matendo ambao wanafanyika katika ulimwengu wao huumia. Na wakati Mungu anasema hata afadhali nisingewacha Yesu. Nilimwacha Yesu nikajuta mambo mengi sana. Yesu alinisaidia. Lakini wakati ametoka nje, ugumu wa maisha unaingia. Ugumu wa maisha unaingia na unaingia na uingia na vishindo. Tunaona kuwa ni kama dunia haitupendi. Tunaona kama watu wametuonea. Tunaona kama Mungu ametuachilia. But hatukumbuki kwamba tuliambiwa vyema. Tuambia vyema. Tusipokaa ndani yake sisi hatuwezi fanya nini? Jambo lolote. Na kama tufanye jambo lolote, tukatupo kama matawi tukanyauka nje, tutafanya jambo gani? Hatutakuwa na maisha. Matawi ambayo yametupwa nje kunyauka haina nini? Haina uhai. Uhai yetu uko ndani ya Yesu. Ili tujue, ili tuone uhai, lazima tukae ndani ya Yesu. Na Biblia ni mzuri sana, inasema njia rahisi sana. Hadi ule tutakapomtambua na akae ndani yetu na tukubali kuwa bila sisi, bila yeye sisi ni bure. Na sisi kaa ndani yetu, sisi lazima tukubali hatuwezi fanya lolote. Itakuwa ni ishara tosha kuwa mambo ambayo tunayaona katika ulimwengu huu ni mapito. Wakati ule tunaambiwa tuzae matunda mema, tunaangalia nini? Ndani yangu mimi niko kwa Kristo, nimebeba nini ya kuzaa matunda mema? Matunda mema ni kuwa unatoa mbegu ambao inaweza mpendeza ndugu yako, dada yako katika kutumikia Bwana. Unatoa mbegu ambao ukienda huko nje inamleta ndugu yako aliyepotea kanisani. Unafanya jambo ambalo ukisifanya hapa kanisani, kanisa linaona kuwa Yesu atukuzwe. Si jambo la kufanya tu, but jambo linasema nini? Bwana alitukuze ili tuzae matunda mema, sababu tumemkubali na yeye ametukubali na tunaishi ndani yake na ametutangulia, ametuongoza. Na anasema mstari hapo chini, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. But amesema kuwa ni ili tuombe lolote ili tutendewe, sisi lazima tukae ndani yake na yeye akae nani? Ndani yetu. Hatuna njia ya kupata lolote tuombalo, bali tukae ndani yake na akae ndani yetu. Basi inamaanisha nini? Ukiona kuwa unaomba, unamwambia Bwana nisaidie nikampeleka mtoto shule, mtoto akashindwa kwenda shule, jiulize sababu pia wewe kama Mkristo. Jiulize, mbona mimi nimeacha shule na ndugu yangu anasoma? Jiulize, mbona ndugu yangu anapiga hatua kwa maisha na mimi niko pale pale? Ni nini niliomba Bwana na sikutendewa? Sababu gani sikutendewa? Inafaa tujiulize, jambo gani ilifanya mimi sikutendewa, Bwana hakunitendea nililomuomba? Anatuambia vizuri sana, asipokaa ndani yetu na asikae ndani yake, basi chochote tunaloliomba hatutalipata, bali tukaa ndani yake na yeye kaa ndani yetu, lolote tuombalo tutatendewa. Na mwisho kabisa inasema nini hapo? Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Mtakuwa wanafunzi wa Bwana wakati mtakuwa mnazaa matunda mema. Wakati mtakuwa mnatambua kuwa njia ya kumkubali Yesu na njia ya kufanya kazi ya Bwana ni njia pekee ambayo inatusaidia. Na nitaimba wimbo moja hapa. Wimbo huu unasema mzae matunda mema. Zaeni matunda mema, zaeni menye matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Safisha mwenendo wako, safisha matendo yako, safisha na Bwana Yesu, safisha yote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Fanyeni kazi kindugu, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni na yote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Tolea matendo yako pamoja na moyo wako, naye Bwana Yesu Mungu wako atakubariki. Bwana akiyapokea katabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Baraka za Mungu Baba, baraka za Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi nyote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Tuamini na tuombe. Baba, katika njia hii tunakuja kwako tukushukuru Baba kwa kuweza kutukumbusha Jumapili hii, ili Baba, pasipo wewe ndani yetu nasi ndani yako hatuwezi kufanya lolote. Naomba ukaguse kila mmoja wetu na neno hilo likapata kuingia kwa roho yake, ili anapokaa chini akajiangalie ndani yake na akajiuliza kuwa Baba, yeye ni mzabibu wa aina gani, na tazama matunda aina gani. Basi tunapokuja kwako mbele yako, naomba tuwezeshe Baba tukakuwa matunda yenye heri mema, na katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.